Shalom, shalom rafiki yangu mpendwa. Nataka leo nikutie moyo wewe ambaye inawezekana unavunjwa moyo, na mara nyingi ninajua ya kwamba unavunjwa moyo na wale watu ambao ni wa karibu, ambao ulitarajia watakutia moyo. Unafanya vitu kwa nia njema, unafanya vitu vingine kwa kusaidia, unafanya vitu kwa kujitolea, lakini mara zote unavunjwa moyo na watu wa karibu, watu wanaokufahamu. Nikwambie kwamba ni kawaida ya maisha, ni hivyo hivyo tu. Utaona mara zote ukifanya kitu, na mimi mara zote naona kabisa katika yale ambayo nayafanya kwenye huduma yangu. Nikifanya kitu utaona watu wa mbali ambao hawanifahamu, ambao mwingine amenisikia kwa mara ya kwanza, ameniona kwa mara ya kwanza, atanitumia message ya kupongeza. Watu ambao hawakufahamu wanakupongezaga, wanafurahia, wanabarikiwa, wanatiwa moyo na vitu ambavyo unavifanya. Lakini wale wa karibu, utaona kila mtu wa karibu anayekufahamu anakuwa mwalimu, anakuwa profesa kwako. Ukifanya kitu atakwambia, ulikosea hapa, hapa hivi ungefanya hiki, hapa hivi ungefanya hivi. Yaani kazi yao kila siku ni kukukosoa, ni kukufundisha. Sababu gani? Wanakufahamu, wanakuzoea. Nikwambie, usifuatane na watu wanaokuzoea, usifuatane na watu wanaokufahamu, usifuatane yani na maneno yao sana, sababu wewe sio wa kwanza kupingwa na watu wa karibu. Yesu Kristo alikuwa Mungu mzima katikati ya watu, lakini wale ambao walikuwa wanamuona kama vile mtoto wa seremala hawakuwahi kupokea muujiza kutoka kwa Yesu. Lakini wale ambao waliamini Yesu ni mwana wa Daudi, waliamini Yesu ni Bwana, waliamini Yesu anaweza kuwaponya na kuwatendea mambo makubwa, waliishi mambo makubwa. Nani Bartimayo alipaza sauti akasema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Namna gani binadamu anaweza kumrehemu binadamu mwenzake? Huyo alikuwa na aliona mbali kwamba huyu si mtu wa kawaida, alipokea muujiza wake. Kwa hiyo wewe wahudumie wale ambao wanakuamini, wale ambao wanakukubali, wale ambao wanakutia moyo, na usirudi nyuma sababu ya maneno ya wale ambao wanakufahamu, wale wanaokuvunja moyo. Achana nao, wewe pambana, focus kwa wale watu wanaokuamini, wanaokusikiliza, wanaobarikiwa na kile unachokifanya. Wale ambao wanakupinga, wale ambao wanajifanya maprofesa sababu uko karibu nao, sababu wanakujua, lakini ipo siku utakuwa mbali nao, ipo siku hawatakuwa na ile nafasi ya kukuambia, ya kukuvunja moyo. Watakutambua, wataelewa kwamba kumbe una kitu. Kwa hiyo pambana, songa mbele, tiwa moyo. Mimi nakutia moyo, mimi nakukubali, mimi nakukubali. Wewe songa mbele, tuko wengi tunaokukubali, tuko wengi sana. Pambana, hata sisi ambao tunakufahamu wengine tunakukubali. Wewe songa mbele tu mwanangu, songa mbele na Mungu akubariki sana. Amen. Kuna msemo mmoja ambao unasema tenda mema nenda zako. Na mimi nataka nikwambie tena leo rafiki yangu, tenda mema nenda zako. Usiwe na tabia ya kuongelea mazuri ambayo umetendea watu. Umempa mtu favor, umempa mtu msaada fulani, umempa pesa, umemsaidia jambo fulani, acha yeye atambue na aongelee mema ambayo ametendewa, lakini sio wewe uliyetenda uanze kuongea. Ni jambo mbaya sana sana sana. Kuna habari moja nimezisikia kwenye kijiji fulani. Kulikuwa watu wengi, na miongoni mwa wale, yani asilimia kubwa sana, walikuwa wanaishi maisha ya chini, maisha ya kawaida kabisa. Na kulikuwa tajiri mmoja, na yule tajiri alikuwa anachukiwa, yani watu wa kijiji wanamchukia yule tajiri. Yule tajiri ni Freemason, yani ni mchoyo, ana roho mbaya, yani hasaidianage, yani mtu mbaya. Unajua namna ambavyo watu wanajua kuongelea vibaya mtu fulani ambaye amefanikiwa, watamsema majina yote mabaya, yule anatoaga makafara ya watu wa familia, yeah. Hawa, yani wanaongea. Ni tabia mbaya sana. Kama una hizo tabia, achana nazo, badilika. Sasa kwenye kijiji kulikuwa wafanyabiashara wawili, mmoja anafanya biashara ya mikate na mwingine anafanya biashara ya nyama. Sasa yule tajiri akawa anawalipa muuza nyama na muuza mikate, na akawa anawaelekeza kila siku asubuhi, hakikisha kwamba unaweka kilo ya nyama na mkate kwenye mlango wa kila nyumba ya kijiji.
Kwa hiyo wanakijiji kila siku walikuwa wanaamka, anakuta nyama, anakuta mkate kwenye mlango, wanafurahi, wanafurahi. Kila siku wakiamka kesho wanakuta nyama, mkate, hawajui nani analipa hizo gharama. Na wakawa wanafurahia wale wafanyabiashara wa nyama na mikate, wanawasifia, nyinyi ndo watu wazuri, yule tajiri mtu mbaya, yule katili ana roho mbaya, yule Freemason. Wanamsema majina yote na wanafurahia hawa wafanyabiashara. Na ilikuwa siri kabisa, aliwaelekeza wasiwahi kusema. Na ikatokea kama vile kawaida ya maisha, kila mtu ana siku yake ya mwisho. Yule tajiri akafariki. Na baada ya kifo cha tajiri watu wakafurahi, yeye anakufa, yeye alikuwa anajivuna, alikuwa hatusalimia, anatupita na magari yake, anakufa, unaona kila kitu kinabaki hapa duniani, wanaongea. Na baada ya mazishi hawakuona tena nyama, hawakuona tena mkate kwenye mlango. Wakawa wanauliza sasa wale wafanyabiashara, mbona hatuoni siku hizi nyama na mikate? Mbona hizi siku njaa? Ndio akawaambia yule aliyekuwa analipia gharama za nyama na mikate amefariki, kwa hiyo hatuna tena uwezo wa kuwawekea nyama na mikate mlangoni. Ndio wale wakaja kutambua kwamba kuna mtu ambaye tulikuwa tunamchukia, kumbe ndo alikuwa anatulisha kila siku. Ndio maana nataka nikwambie rafiki yangu, wewe tenda mema tu, sababu mema yako hata baada ya wewe kuondoka yatakumbukwa, yataongelewa. Usiongelee mambo mazuri ambayo unayafanya. Ni tabia mbaya sana, mnaonaga watu, mtu umesaidia wajane, unapiga mapicha, unaweka kwenye mitandao wa mama wazima na machakula mkononi, yani ni kuwadhalilisha wale watu. Haukumuuliza ridhaa yake kwamba ni kuposti, unamuweka hapo mtandaoni, unaweka watoto yatima, niliwasaidia. Sio jambo njema. Ukitoa msaada fulani, we kaa kimya, acha wale watu waongee maneno mema kwa ajili yako, acha wao waseme kwamba fulani alitusaidia. Lakini hiyo tabia ya kuweka mapicha kwenye mitandao unapomsaidia mtu ni tabia mbaya sana, na hiyo sio msaada. Wewe ulitaka tu uonyeshe kwamba wewe ndo unajua, wewe ndo unavyo, ulitaka uonyeshe, lakini haukufanya kwa nia njema ya kusaidia, ulifanya ili uonekane. Acha hiyo tabia, tenda mema, nenda zako. Mungu wangu akubariki na Mungu akujazie sana wewe ambao unatenda kwa siri, unatoa misaada kwa siri. Pokea baraka zako kwa utele, kwa maelfu, pokea kabisa kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
God's.